Rahim. Your Excellency, President of Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi, Your Excellency, former President of Tanzania, Sheikh Ali Hassan Mwinyi, Honorable Regional, Honorable District Commissioner, distinguished Mashaykh led by and Sheikh Al-Habshi, invited guests. I have the honor to give brief information about this mosque and about Direct Aid Society. Direct Aid Society is a charitable organization established in Tanzania since 19. The organization is active in different humanitarian sectors, including social work and centers, and empowering poor families and a special group of the community. In the education sector, the organization is running 13 schools, secondary and primary, plus Sumait University in Zanzibar, and we are also managing together with MDF, Muslim University of Morogoro. In health, we are running 5 health centers, and in orphanage also we are running 5 orphanage centers, which are established in Dar es Salaam, Tanga, Moshi, Kigoma, Singida. We are accommodate 1,200 orphans who are fully sponsored from primary to university, and the organization has a very noticeable impact on developing and empowering the community. In the cultural and Dawah sector, we are building mosque and madrasa. This mosque is part of our activity as Dawah activity and supporting the community, morally supporting the community. The mosque is 100 square meter with toilets and the veranda, and the mosque accommodates 150 Muslims, men and women. For this brief introduction, thank you for your attention. I thank you, Your Excellency, for honor this meeting. Thank you and for inaugurating this mosque. Shukran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi, Mufti wa Tanzania Sayyid Ali Habshi Seyun, jazakallah khairan. Sasa hivi ni tarjama, kilma ya tarjama tutamuita mbunge wa Afrika Mashariki na Kati Sheikh Abdallah Hasnu Makame. Ningeupiga mi ungenge, lakini huyu jamaa yeye zaidi. Njoo utoe maneno ya waingie waalikwa kwa hii hadhara. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais mstaafu Said Al-Munsib Al-Habib Sheikh Ali Bakar Al-Sayyun, Mashekhe mliowepo, kiwepo Samaha al-Mufti, shekhe wa mkoa, mkuu wetu wa mkoa, masharifu kwa kila mmoja kwa daraja yake, na wageni wengine waalikwa wote, mama zetu na kuneni kule, asalamu alaikum. Maneno aliyozungumza mkurugenzi ambaye pia katika kheri amezungumzia kwamba hili shirika liko hapa nchini kwa muda mrefu na kazi zake ndo hizi, na wameshukuru sana kwamba wamepata fursa ya kufanya hili. Wamefanya haya mambo ya ujenzi wa msikiti, lakini wanajenga vile vile habari za visima na mambo mengine ya kheri. Kwa hiyo amefurahi leo hii kwamba hadhara hii imepata ugeni wa namna hii ambao umebariki sehemu hii, na kwamba wataendelea na wao kuwa sehemu ya habari hii hapa na kwingineko. Kwa hiyo yeye alikuwa anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii, anaomba wazidi kuendelea kufanya mambo kama haya inshallah, na sisi tuendelee kuwaombea hayo. Hiyo ni kwa ufupi tu ili tusitumie muda mrefu zaidi, lakini ni katika mambo yote ya kheri na kuelezea taasisi yake kwamba inafanya mambo haya na itaendelea kufanya haya, na naomba ushirikiano wenu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante mheshimiwa kwa kazi kubwa ya tarjama. Mheshimiwa.